Migogoro mingi huwa inatokea kama hujatambua hata ule mpango uliojiwekea mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa kama mmeshatenga maeneo ya kilimo, mmetenga ya malisho, makazi, taasisi, maanake mnatakiwa myalinde katika utaratibu huo.
Ndio. Sawa sawa.
Isitokee mwingine tena mlishatenga kilimo huku, yeye anakuja kulima huku, kuchunga huku, yeye anakuja kwa kulima.
Anakuja kuchungia. Sawa sawa. Sawa sawa.
Matokeo yake mtagombana.
Ndio.
Sasa nyinyi viongozi wa serikali za vijiji ndio mnatakiwa wananchi wenu wote, kwa sababu mmepanga pamoja, waheshimu hiyo.
Kuelimisha. Naam. Sawa sawa.
Wakiweza kuheshimu, hamtakaa mwe na migogoro hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue eneo hili limetengwa kwa ajili ya nini.
Sawa sawa.
Mmetenga taasisi, yawezekana nyingi hazijaweza kujenga au zipo zimejenga, kwa hiyo lazima pia iheshimike kwamba ni eneo la taasisi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Mmetenga kuna viwanda, lazima liheshimike ni eneo la viwanda.
Sawa sawa.
Kwa mkijua hilo, mtakuwa ni kijiji cha mfano ambacho wengine watakuja kujifunza kwenu, kwa sababu migogoro mingi ni kutokana na kutotambua matumizi bora ya ardhi.
Sawa sawa.
Na ndio maana nikamwambia mkuu, ni vizuri tukafika ili tuweze kuona, na wewe ndo mwenyewe mwenyekiti umeeleza.
Sawa kabisa. Naam. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Sasa hawa kina dada walioko na wao na imani wanajua, si ndio?
Ndio.
Yeah. Kwa mheshimiwa diwani, yeye kazi yake ni kuwezesha, ana vijiji vingi, lazima ahakikishe kila kijiji kiko salama, si ndio?
Ndio. Sawa kabisa.
Mnapokaa kwenye ODC lazima mnashirikishana.
Naam. Ndio.
Sasa nyinyi mliofanikiwa kufanya hili, lazima mshawishi kwenye ODC yenu ili na wengine nao wafanye kama mlivyofanya.
Sawa sawa.
Kwa mtajikuta kijiji jirani na kingine kote mna amani, kwa sababu tayari mlishaweka mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Sawa sawa.
Kwanza tuko vizuri na waheshimiwa madiwani, sawa, kuna watendaji wa halmashauri ambao tunashirikiana kwa karibu kabisa.
Ndio, yes. Ndio. Ndio.
Uhamasishaji, kila diwani katika kata yake anahamasisha wananchi wake na pia anawaeleza wale watumishi walioko kule, wao ni wasimamizi wa kwanza wa watoto wetu wasipate nini, wasipate mimba, kwa sababu msikia Mheshimiwa Rais, anayepata mimba akiwa shuleni hana nafasi ya kutumia pesa yake ya shule.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo waheshimiwa madiwani kazi yao kubwa kwanza ni kuelimisha wananchi wao wanaoishi nao kule, ili watoto wao wawe katika mikono salama, na kama wanaona dalili zozote zile lazima watoe taarifa haraka sana.
Ndio.